Leo mpo na Jabir Aziz Stima kama kawaida yetu kwenye kipindi chetu pendwa cha Legends Table. Kama host wa kipindi hichi nipo na mwenzangu hapo mshikaji wangu kabisa kabisa kabisa, ambaye tumepitia mambo mengi.
Ramadhan Chombo,
Leo tupo kwenu, tunataka mjue kidogo historia yetu kuhusu sisi. Kwa jina langu kamili kama ninavyojitambulisha, Jabir Aziz Stima. Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini kabila yangu mimi Mluguru bwana, natokea Morogoro. Na kuzaliwa kwangu nimezaliwa katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Makazi yangu kabisa nilipozaliwa Magomeni Kagera. Ukifika hapo sehemu yote ukiuliza kipande cha Magomeni, Manzese, Mwembechai, Uswahilini kote huko mimi ndo kwangu. So tuna mawili matatu ya kushare na jamaa yangu hapa ambaye rafiki yangu kabisa kabisa, yani si nisemeje, familia tulipotokea kwenye vituo na nini, mizunguko yetu mpaka ikafikia sehemu tukawa tunaanza kushawishiana vitu vingine vya kufanya, tukafanikiwa.
Halo mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Ramadhan Chombo almaarufu Redondo. Tupo tena kwenye kipindi chetu cha Legends Table, mimi nikiwa kama hosti wenu, lakini leo tunataka tujiongelee wenyewe ili watu wapate kujua kwamba sisi tumetokea wapi, historia zetu fupi fupi, kwa nini tumekuwa mpaka watu wa aina hii, kwa nini tulichagua mpira. Mimi nimezaliwa mwaka 1987 katika hospitali ya Temeke. Ni mtoto wa pekee wa kiume, kwetu tuko wanne. Nimesoma shule ya msingi ya Mgulani na nimekulia Keko, kwetu ni mimi mtoto wa Keko. Ni hayo.
Safi sana. Okay. So mimi na jamaa wangu tulivyosema ni watu ambao tumefahamiana muda mrefu, lakini safari yetu mimi na jamaa wangu hapa tulikutana kwenye kituo chetu cha DYOC ambacho kilikuwa kinasimamiwa na Ramadhan Aruko na Siza Mapunda ambao ndio walikuwa walimu wetu na viongozi. So katika pilika pilika za mpira katika wadogo huko mtaani tulijaribu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndio maana nikajikuta nimetoka maeneo nilikuwa naishi mpaka kufika maeneo ambayo kituo kilipo. Mimi ni maisha yangu kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa ni mtoto ambaye Uswahilini, Magomeni Kagera huko Manzese ndo kwetu, lakini katika kujitafuta kwenye mpira nikajikuta nimedondoka kwenye kituo cha DYOC. Lakini awali hapo nyuma kuna sehemu tofauti tofauti nishazipitia na namna gani nilifika kwenye kituo cha DYOC. Yani nilikuwa napenda mpira kwa shule, napenda mpira. Nilipomaliza shule darasa la saba, shule ya msingi Karume, nilisoma pale Magomeni Mwembechai. Lakini baada ya kumaliza shule nafikiri wa bibi yangu, mimi niliishi na bibi yangu sababu wazazi wangu walisha tanguliaga mbele yake. Yaani maisha mengi niliishi na bibi. Kwa bibi yangu alikuwa anaangalia kile kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda sana, alijua napenda mpira. Basi nilipomaliza shule akaniuliza unapenda nini? Nikamwambia napenda mpira, kwa hiyo naomba unitafutie shule ya mpira. Lakini awali walikuwa wanataka kunipeleka boarding mkoani. Kiukweli nilikataa. Kwa hiyo nikatafutiwa shule ya mpira, nikatafuta shule gani, basi nikapata connection, nikaambiwa Jitegemee, nikapelekwa Jitegemee, nikaanza pale form 1 nikasoma. Sasa Jitegemee pale kwa ukienda ili upate nafasi ya kuingia kwenye michezo lazima ufanye interview. Kwa hiyo kwenye interview ya mpira wakati tunaenda kufanya, tukakutana na mwalimu wa Kanada after vipaji anaitwa Siza Mapunda. Akaja pale akatuona mimi na wenzangu kadhaa ambao alikuwa mmoja wapo ni Aridi Badra. Basi tukaenda tukajumuika na wenzetu ambao kama mwenzangu hapo Chombo alikuwa ametangulia kwenye kile kituo, kwa tukaenda pale nikajoin nao. Ndio safari yangu ilipoanzia hapo nilipokutana na Bwana Ramadhan Chombo Redondo. Kwa hiyo from there tukawa tuko pamoja, tumekuwa mpaka saizi hapa tulipofikia. Lakini pamoja nayo tumepitia nyanja mbalimbali za kimaisha na ndugu yangu tumeaso sana kwenye kituo chetu vile, tumecheza sana hivyo, tuka mashindano mbalimbali tumeenda kucheza kupitia kituo. Tulienda Rolling Stone, si ndio? Ya Arusha, mashindano ya Rolling Stone.
Tulibahatika kwenda kushiriki mashindano fulani ya Arusha yanaitwa Rolling Stone.
Yes, miaka hiyo.
Miaka ya kule kulikuwa na mzee naye ana kituo chake, kwa hiyo anakuwa na host mashindano kutoka kualika timu mbalimbali za vijana kutoka mikoa tofauti tofauti.
Yes, Mzee Mtumwa. Yes. Ambapo huko nako tukatengeneza marafiki pia. Kwa hiyo sisi tukifika Arusha saizi sio wageni, kuna rafiki zetu wakina Musa Babu, wakina Maxen hivyo. So baada ya hapo tukawa tunarudi Dar na tukapata nafasi ya kwenda kwenye mashindano Denmark.
Tulibahatika kwenda
Tulibahatika kupata nafasi ya kwenda Denmark kwenye mashindano na kituo chetu, tukaenda first mara ya kwanza, tukarudi, tukaona mengi kule.
tukajifunza mengi.
Ya, tukapata nafasi hiyo kule Denmark, tulienda mara ya kwanza tukarudi, lakini tulivyoenda first time tumeona vitu vingi, tukatamani vitu vingi, Tukajifunza vingi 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 vingi, lakini yote kwa yote kikubwa tulichojifunza kwamba tulitamani na sisi twende tukaishi maisha yale, yani kwamba tulikuwa tunaamini kwamba mpira ni Ulaya na ndio ipo hivyo, na sisi ndio tushafika, tushaona vitu vingi.
Tukajifunza vingi.
Tulienda Denmark nafikiri safari hiyo tukaenda na Sweden, then tukarudi tena Bongo. So next time tukaenda tena na jamaa yangu hapa tukafika, lakini tulifika huko sababu maisha tukatuyapenda, tukashawishiana bwana. Na bwana tufanye kila inawezekana tubakie.
Unajua inakuwa siku zote, unajua ukishakitamani kitu kuwa nacho, hata kama kwa sababu ushakipenda, unajua roho ndo kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nafsi ishapenda, kama ikishindikana hivi vyote itavyokuwa, mimi hapa nabaki, mimi sishapenda kubaki huko.
So tuliamini kwanza tulipofika kule kwamba tuna, yani kuna timu zilikuwa zinatuhitaji, lakini kutokana na sababu za hapa na pale tukashindwa kubaki. Lakini tuliamini kwamba mwalimu wetu alikuwa hataki kufanya nini, kutupa zile nafasi kwa akili yetu sisi. So tulivyoenda mara ya pili tukashawishiana, bwana, inabidi tufanye jambo huku tusirudi. Kwa hiyo tulikuwa kama watu wa nne, mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Badra, of course na Godi na Sefu Tega.
Tulikuwa na mtu mwingine anaitwa Godi na Sefu Tega.
Lakini mwanzoni kabisa hii mission hii ilikuwa ndiko mimi na wewe rafiki yangu anaitwa Badra. Tuliwaza bwana, tukifika kule tufanye hivi tufanye hivi, tuangalie njia nyingine tufanyeje, tutoroke tukae na sema maisha yale. Basi katika kupitia hiyo tunafanyaje tukienda kule? Huwezi kufanya hicho kitu, lazima ufanyeje? Uone hela. Hela hatuna, tunapata pesa sisi za kutoka sehemu moja, lakini mpango wetu kwamba tukitoka pale Denmark tukimbie twende sehemu, yani nchi nyingine ya jirani.
Yaani shoti mpango wetu ulikuwa kukimbia, tujilipue.
Tujilipue tu, yani mtu ende sehemu yote basi maisha yako yawe huko huko. Lakini tunatokaje kutoka sehemu moja kwenda jirani? Tuna pesa. Pesa tunapataje? Mimi na jamaa yangu tukasema bwana, hapa huyo bata namsimulia, akasema tukapata idea kwamba tutafute kacha zile, tukawa tunaenda tunapata hela za shule tunanunua kacha nini tunahifadhi sehemu hivyo, tukawa na kacha nyingi na kikapu chetu tukawa nacho tumeweka kacha vyetu vya asili
Unajua wazungu wenzetu wanapenda hivi vitu vya asili asili. Kwa hiyo tuko tunatengeneza hizi kacha za nini, za shanga hizi.
za. So trip yetu ya pili ilivyokuja, tushatamani si maisha ya kule, na tuliona kwamba kila kitu tunaweza tukafanikiwa na tukakipata kule, haswa kupitia hususan vipaji vyetu. Tuliamini kwamba tukifika kule vipaji vyetu vingeweza kuwa juu zaidi, kulingana tulikuwa tunaangalia mipira huko, tunaona Ulaya watu wanavyofanya, Waafrika tunaona Ulaya wanachokifanya. Tuliamini kwamba tungeweza kufanikiwa. So mimi nilikuwa na rafiki yangu mwingine anaitwa Badra, Alidi Swahili Badra.
Huyo naye alikuwepo kwenye kituo hicho.
Huyo naye tulikuwa naye kituoni pale. So tukatengeneza idea yetu namna gani tukifika kule tujisapie, unajua vile. So namna gani tutapata hela, tuna pesa hatuna, kwa tukatengeneza mpango kwamba tutengeneze kacha zile shanga zile kama nini tunatengeneza, tukatengeneza nyingi kwa sababu wenzetu wazungu vile vitu wanavipenda sana. Tukafika kule tukawa tunawauzia, tukaenda disco tunauza hivyo, tukatembea kutana watu mtaani tunawauzia, basi tukapata hela kutosha.
Lakini sio disco lile, disco toto. Unajua kwenye tournament wanawekaga disco.
Za tournament zile wanakuwa na disco zao wanaweka. Basi tukatengeneza mpango kwa tukafanikiwa, tukapata pesa. Ikafika siku ya mwisho, bahati nzuri ya mashindano tuliingia finali. Kwa hiyo idea yetu tulipanga kama tukifika finali, siku ya finali ile watu wakiwa wanacheza finali, tukimaliza, kwa sababu mkimaliza finali pale kuna zawadi mnapewa na nini, kwa hiyo mnasubiria kule kule. Na umbali kutoka uwanjani kwetu na mpaka sehemu tunapokaa palikuwa sio mbali sana, ni vituo kama vituo viwili ama kimoja hadi ufikie hapo kwa basi. Basi si watu walikuwa tunasubiri zawadi kule, mimi na yule mwenzangu tukamwambia kwamba si ngoja tukafanya utaratibu kule. Utaratibu wetu ulikuwa ni vipi? Twende kule tukaibe passport na nyaraka zetu nyingine ili si tuondoke. Kwa maana tuliamini kwamba tukiondoka passport tukiacha, basi ingeweza kutuletea shida kutafutwa kukamatwa kwa haraka. Basi tukatoka na mwenzangu wakati watu wanasubiria zawadi, tukaondoka. Sasa bahati mbaya, bahati nzuri tunafika kule ambapo vile vitu vipo, kwa sababu walimu watoto walikuwa hapo huko. Tuliamini kule ambapo sehemu ambazo zimewekwa passport tulishachunguza ziko sehemu gani. Wakati tunafika ile sehemu kwenye zile passport tunafuta, tunakuta kuna wenzetu wengine wawili. Nao kumbe walikuwa na mpango kama wakwetu, ila tulikuwa hatujaambiana. Basi kwa kuta nikamwambia nyie vipi, naye akatuuliza nyie kwani vipi? Tukamwambia sikilizeni baba, tusidanganyane. Sisi tuna mpango huu na huu na huu na huu. Na wao wakasema na sisi tuna mpango huu mliokuwa nao nyinyi. Na sisi tulikuwa na hofu na nyinyi kwa sababu kila tukikaa tulikuwa tunaona ofisa mishe zetu tukajua nyinyi mna mishe fulani. Unaona wewe Godi na Sefu, Godi na Sefu Tega rafiki yangu.
Basi tukabasi pale ikabidi tena liwe letu moja. Tukabasi cha msingi hapa, nyie chekini rada hapa, angalia mazingira mazuri, mimi nifanyeje? Niingie ndani nikatafuta zile passport zilipo ili. Kwa hiyo wakawa wamekaa na cheki rada pale. Bahati mbaya wakati wanacheki rada kuna mtu akawa amekuja, mchezaji mwenzetu kuja kuna nini, kwa hiyo alifuata kitu gani hatujajua. Basi wale wakanitonya, bwana usiingie kwa ndani. Basi kuingia nikarudi. Baadaye mchezaji alivyoondoka nikarudi tena ndani. Kwa hiyo nikapekua zile passport, bahati mbaya nikatafuta zile passport nikapata za wenzangu wale watatu, mimi ya kwangu haionekani. Kwa akili haraka nikasema yangu nisipoiona hapa hivi sipeleki, nirudi tena maisha yale, sio kweli. Basi yangu mimi ikawa imetengwa pembeni. Kuna sehemu nikakuta zimewekwa. Lakini na baadaye nikaja kusikia baadaye kwamba walifanya vile ya kwangu ilitengwa, walinihisi mimi vibaya, waliamini mimi ni mtukutu nitakimbia labda na mazingira niliotoka, kama nilivyokuambia mimi nimetokea Uswahilini.
Muda watu
Basi nilivyoiona nikatoka, nikamwambia mwanangu mizigo hapa tushaiona. Kwa hiyo tunafanyaje? Inabidi turudi tena kule uwanjani kwa sababu basi zile za kwenda town kule ambapo sehemu ambapo tunaenda kupanda basi lazima basi uipande uwanjani. Basi tukaenda hadi uwanjani. Basi na nini tulikuwa tunasubiria basi pale na jana mshikaji wangu. Bahati mbaya tunasubiri basi ije na wale washikaji. Basi inakuja, wakati inakuja tunaingia kwenye basi, lakini wakati tunaingia kwenye basi mara kidogo na wanachombo naye anatokea kwenye ile tukio, tunapanda naye basi moja. Yeye shida yake aende kule kempu, si shida yetu ndio tunaenda town. Yaani town inamaanisha kwamba kama unakuwa uko Dar es Salaam, yani kwamba upo maeneo ya
tunatoka ile road watu
yani Kimara unaenda Mbezi, Mbezi Magufuli. Yani Mbezi Magufuli ndio sehemu ambayo mabasi hapo hapo yanatawanyika kwenda nchi tofauti tofauti. Kwa lengo letu sisi twende kule. Na bahati nzuri pia tulipata mshikaji pale pale ambaye Mtanzania alikuwa anakaa Magomeni Makanya, yeye alikuwa yuko maeneo yale, alikuwa yani yuko Denmark, kwa mazingira yote anajua, akawa ndo kama dira wetu yani kutuonyesha mazingira. Basi tukamchota yule jamaa, sema katupo kwenye basi tunaondoka, mshikaji wetu kapanda bwana Chombo akaa siti ya mbele kama sisi tumekaa nyuma. Mimi passport zote ninazo mimi kwenye koti langu. Tukashauriana bwana tumwambie huyu au vipi? Washikaji bwana kausha, nikamwambia bwana tumwambieni tu mshikaji. Tukaja tumenika bwana mwanangu sisi tunaondoka. Ah, huyu Chombo akashtuka. Ah, mnaenda wapi? Tukamwambia sisi ndo tunatembea. Ah, acheni miausho. Mimi nikatoa passport nikamtoa bwana mizigo yao, sisi ndo tunasepa. Ah, acheni nini? Hapo gari ilianza kuondoka basi kumbuka. Huyu bwana
wakaambia kwa nini mnaondoka bila mjaniambia?
Huyu bwana aliposhuka zile mbio alizokimbia mpaka kufika kule kempu, sijui alikimbia mbio za aina gani. Basi bwana Chombo
Sasa kuna sehemu moja umesahau tatizo moja, Sefu ndo alienda kutafuta passport. Sasa kipindi passport Sefu nikamuuliza passport yangu iko wapi?
iko wapi?
Akasema wewe na ajabu bwana, tumeziacha.
Wai, mimi niliingia.
Akasema bwana yako pia tujaiona. Nikamwambia mjaiona, basi sawa, nyinyi gari ikifika pale simamisheni, mimi nakimbilia.
Basi bwana Chombo akatoka pale na spidi yake mpaka kwenye jirani kempu, kaingia ndani, basi natoka mdogo mdogo. Mimi nilipofika karibia kufika tu mimi nikabonyeza kengele. Hamna mtu kituoni mdau, kumbuka. Basi ile gari huwezi amini, inafika pale inasimama, inafungua milango tu, mjomba anachumpa ndani. Wewe pale nimepata. Kumbuka hapo kule tunapoongelea sehemu ambayo ina baridi usiku. Ni sama, lakini baridi yako kwamba si mtu kutoka Tanzania kuhimili inakuwa ni ngumu. Basi lakini mjomba alikuwa na kipensi tu kidogo dogo na kitisheti hivyo akaingia na ulivaa jezi na jezi, alikuwa na jezi website.
Ilikuwa na jezi, mimi tumetoka kucheza na jezi
Basi tukatoka, safari ndio ikaanzia hapo. Tukafika zetu hadi nani hadi stendi pale ya mabasi
Copenhagen.
Copenhagen pale, tukaingia ndani kwenda kutafuta usafiri sasa. Naona jamaa yule akatuelekeza, tulienda naye pale kwa bahati nzuri akatupeleka sehemu ya tiketi tuka
Na kwa urahisi mzuri yeye mwenyewe alikuwa ni raia wa pale, ilikuwa rahisi, yeye anafahamika lugha na nini.
kwa ilikuwa rahisi zaidi. Na alikuwa na sani nani?
Ali
Ali ya lese. Mwanangu shawe sana ulipo kama unatusikia mwanangu sauti.
Alikuwa Ali bwana Ali, yeye alikuwa anataka, kama unakumbuka, tulimwambia tunataka kutoroka, akasema ali hisi labda tunataka tumpe na hela.
Eh,
Kama unakumbuka tulifanya mchezo fulani, tulikwala simu fulani zimeingia zile Nokia zinapinduka hivi, unajua za kufunua zinapinduka hivi.
eh, eh,
Yeye akasema mimi nipeni hiyo tu,
mimi nyinyi ndio alafu mbele kuwasaidia nyinyi niachieni yani.
hiyo niachieni.
Basi tukamwachia simu jamaa akatusaidia kupata usafiri, tukapata, akatuingiza supermarket tukanunua mikate nini na soda tukabeba kwenye basi tukaingia, tukaanza kutoka mdogo mdogo. So tuko njiani sasa, kila mtu feeling zake. Mimi tumepata siti za nyuma zote zile, mimi nimekaa feeling zile, watu kila mtu na mawazo yake, anawaza tunapoenda tuka.